No star in the Bible who has never suffered.
Hakuna nyota kwenye Biblia ambayo haijateseka.
Jesus came as a star.
Yesu akaja kama nyota.
Yes.
Jesus came as a star to raise more stars.
Yesu kuinua nyota zingine zaidi.
He's the way, the truth, and the life.
Yeye ni njia, kweli na uzima.
That's why he came as a star.
Akaja kama nyota.
Ehe.
Matthew chapter 2. The Magi from the east.
Yes. Yes.
They came looking for a king
Majusi wakaja kutoka kumtafuta mfalme
whom they saw their star.
ambaye waliona nyota yake.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus came to create more stars.
Sababu Yesu alikuja kutengeneza nyota zingine zaidi.
He could not come as poverty, as a sufferer, as a sickly person.
Hakuja kama maskini, angekuja kama anayeteseka, kama mtu ambaye ni mgonjwa.
Oh.
You can only give what you have.
Unaweza peana tu kile ulicho nacho.
He came as a star. He came as a star.
Alikuja kama nyota.
If you have Jesus, you have a star.
Ukiwa na Yesu kuna nyota.
And if you don't have one, I give you one.
Nakupatia moja leo kama hauna.
Jesus never died as a pauper. You can't come as a star and you die as a pauper.
Yesu hakuja tu. Huwezi kuja kama nyota alafu ukaa kwamba sio
The
Hey.
maana.
Magi came looking where's the one who has been born as a king.
Yes.
We have come to worship him.
Unakuja kumwabudu.
Where is one? Where is one who has been born?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yes.
Amezaliwa.
The Magi from the east, they came looking for him.
Majusi kutoka mashariki kuja kumtafuta.
So Jesus came as a star to
Yesu alikuja kama
Amen.
star you,
kukuchochea
Amen.
to light, to make you great.
kwa maisha uwe na mkuu.
He didn't die as a pauper.
Hakufa tu hivi.
In chapter 18 of John, verse 36 and 37.
Yes.
Look here.
Angalia hapa.
Pilate said, then you are a king. Then you are a king.
Ni mfalme.
And Jesus said, in verse 30, 37, 38, for this reason
Yes.
Kwa sababu hii nilikuja hapa.
I came here. I came to the world.
Nilikuja duniani.
John chapter 18, verse 37.
Hey,
You are a king then,
you are a king then, said Pilate.
said Pilate. Jesus answered, you are right in saying I am a king.
Jesus answered, Hey, hey.
In fact, for this reason,
In fact,
I was born. And for this I came into the world to testify to the truth.
Can I hear somebody shout a big amen to Jesus?
Amen.
Amen.
I don't know, how did you come?
Yaani vipi utakuja?
If you came as poverty, as indebted, a sickly person, Jesus came to make you a star, to testify to you, you are a star.
Kama alikuja kama maskini, kama mtu mwenye madeni, kama mtu mgonjwa, kuambia kwamba wewe ni nyota ama kukufanya nyota.
If you are a star, can I hear you celebrating Jesus?
Nyota, hebu shangilia Yesu.
The kingdom of Jesus, of our Father in heaven, is a kingdom of stars.
Ufalme wa Yesu ni ufalme wa nyota.
And not just stars, but kingly stars.
Na si nyota peke yake, lakini nyota za kifalme.
Jesus came to make you a kingly star.
Yesu alikuja kukufanya nyota ya kifalme.
Revelation 1 verse 5.
And from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings to the earth, to him who loves us and has freed us from our sins by his blood, and has made us to be kings and priests.
From Jesus Christ, who is the faithful witness, Has made us Because he came with a kingly star, he came to manufacture kings.
To be kings.
You know, somebody says, mtoto wa nyoka ni?
Unajua,
Ni nyoka.
son of a snake is a snake.
Mtoto wa umbwa ni?
Ni umbwa.
A child of a dog is a dog.
Mtoto wa mfalme ni?
Ni mfalme.
Mfalme.
Mtoto wa nyota ni?
Ni nyota.
Nyoka.
Hey, hey.
He has made us kings
And priests
Ametufanya wafalme
and priests
to serve his God and Father.
So the question is, why are you not a king?
Swali ni kwamba wewe kwani sio mfalme?
The question is, why are you not a king?
Kwa nini wewe sio mfalme?
Jesus came a king and he died as a king.
Yesu alikuja kama mfalme akafa kama mfalme.
Why are you not a king?
Kwa nini wewe sio mfalme?
Can I hear somebody say amen?
Amen.